Makamu katibu Sister Jacqueline Munyi Msalesiani. Na wa mwisho mhasibu wetu wa umoja Sister Maria Luciana Mpete OSB. Baba Mhashamu, hao ndio ambao umoja watawa umechagua asubuhi hii. Tunaomba basi wape baraka ili waweze kuanza rasmi kazi ya umoja.
Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Nitawaomba mtaanza kwanza kujitambulisha kama kule mwanzoni, jina na shirika, alafu baadaye ndio mtakuja mtaanza wote kwa pamoja kusoma kiapo chenu.
Kwa jina na mimi naitwa Padre Jesraj Michael kutoka shirika la Wanaklareji. Kwa nafasi nimechaguliwa katika nafasi ya mwenyekiti wa umoja wetu katika jimbo letu.
Naitwa Brother Marius Alphonse Kadete kutoka shirika la Brother wa Montfort wa Mtakatifu Gabriel. Sasa nipo Masimbwe kule.
Kwa jina naitwa Sister Teresia Kimuza, shirika la Mtakatifu Teresa ya Mtoto Yesu Iringa. Kwa sasa niko Ikonda.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Sister Jacqueline Jonas Munyi, shirika la Wasalesiani wa Moyo Mtakatifu wa Yesu na Moyo Safi wa Bikira Maria. Nafanya utume katika hospitali ya Ikonda.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Sister Maria Lucia Mpete, natoka shirika la Masista wa Benediktini wa Mtakatifu Agnes Chikole katika nyumba ya Mtakatifu Gertrude Liwala. Kwa sasa niko hapa Njombe.
Sasa tunawakaribisha sasa muweze kusoma kiapo chenu. Karibuni kwa pamoja.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa neema ya Mungu na maongozi ya Roho Mtakatifu, baada ya kuchaguliwa na watawa wenzangu ili kuongoza umoja wa watawa jimboni, ninaahidi na ninaapa mbele ya Mungu na mbele ya taifa lake kuwa nitatekeleza wajibu wangu kwa uaminifu, uwajibikaji, utii na moyo wa kujitolea kwa upendo. Ee Mungu nisaidie.
Ewe Mwenyezi Mungu Baba wa milele, tunakushukuru kwa ajili ya viongozi hawa wapya uliowachagua. Tunakuomba wawezeshe kwa neema yako ili waweze kuongoza umoja wa watawa jimboni katika njia ya utakatifu na upendo. Wajalie hekima ya kimungu, uvumilivu, unyenyekevu, ili waweze kuwa mfano bora kwa wenzao. Wape mwongozo wa Roho Mtakatifu katika kila maamuzi watakayofanya. Tunawaweka chini ya ulinzi wako na ubariki huduma yao kwa ajili ya utukufu wako na faida ya kanisa. Tunaomba.